Mimi naweza nikasema tu kitu kimoja. Haya mambo ya kurekodiana sio kusema labda ni kuaminiana. Haya ni mambo ambayo wanayapanga wenyewe, sio kwa mtu tu from nowhere. Mimi nije nikurekodi, naanza kukurekodi mwanzo wa tendo mpaka mwisho wa tendo. Wewe unaniamini nini kwa kama mimi sio mume wako? From nowhere tu tumekutana juu juu, tumeingia tumecheza kuchikuchi otae, afu mwisho wa siku nakana kurekodi rekodi na wewe umetulia tu baby baby I love you too, I love you too. Wewe nao unakubali tu. Wewe inakuingia akilini kweli? Ni vitu ambavyo yakiingia akilini. Yaani hao ni mambo tayari wenyewe washapanga, bwana ni rekodi kisha ni rekodi ni posti. Umeona bwana, kwa sababu unapokuwa ni mtu tayari ushakuwa kwenye social media, natakiwa niwe ni mtu ambaye kwamba utulie, usifanye mambo ambayo kwamba si mazuri, ambapo kama hizo issue ambazo sasa hivi zinazovuja hususan picha za utupu nini, ile sio kitu kizuri, kwa sababu kwanza inakushushia wewe ikiwa kama msanii heshima yako, kwa sababu jamii inapoangalia unakuta mwingine anakupenda kutoka ndani ya moyo wake, lakini kutokana na vile vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo wewe unavyovifanya vya utupu vinakuwa hata mshabiki wako vinamuumiza, na kama vinamuumiza inatokana sababu ya nini? Sababu yako wewe ambaye msanii unakuwa unashindwa kwenda na wakati wako, kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo leo hii wote wanakuwa sawa, utatrend, utaenda, watu watakuangalia, utaona jina lako linakuwa kubwa. Hatuelewi sasa kama huyo mwanamke au huyo mwanamme wamebageni nini ili wafanye ujinga ujinga wao, wajaribu kuposti ili wa trend, ili si tukae tusokwa madebe tupu, ili tuanze kukaa kufuatilia upumbavu wao, au sio bwana? Kwamba bwana umemsikia fulani labda anataka sisi tuwe tunafuatilia kwa ujinga wao. Lakini mimi na imani kama msanii kuna vitu ambavyo unaweza ukakaa ukajibrand. Mbona wasanii wapo wengi tu wanajibrand vitu vizuri, na ukikaa ukiangalia mwenyewe unaona yes, kweli watoto wa mjini. Lakini kuna wasanii wengine hawafiki mjini pasipo kuleta ujinga ujinga uchafu. Sasa yale sio maisha.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Ni muda na wakati kama huu tena ambapo tunakutana kwenye ulimwengu wa burudani. Leo maeneo tuliyopo, jamaa tuliye naye, kwa nini tupo naye leo ndani ya Hatua TV? Basically katika ulimwengu wa entertainment zaidi, atajitambulisha yeye ni nani, kwa nini tumekutana naye leo, na tutapiga naye story mbalimbali. Kiukweli moja kati ya kitu ambacho nakiona ni cha upekee sana kwa huyu mwamba, moja kati ya kijana fulani aliyeshibashiba ni upekee wake, lakini pia kujiamini. Ni moja kati ya brothers ambao wanajiamini. Binafsi nimeenjoy kupiga naye story behind the camera. I hope na wewe pia utaenjoy vile vile. Ungana nasi sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, tujifunze na kuchambua mengi zaidi yanayohusu Bongo Flava yetu. Brother, mambo vipi mzee?
Bwana poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Binafsi nilizaliwa vema, namshukuru Mungu naendelea vema mpaka sasa. Vipi kwa upande wako mzee?
Hilo nalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kama unavyoniona namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu iko vizuri, sina tatizo la aina yoyote, niko safi kama unavyoniona.
Au ndio?
Ndio.
Mara nyingi tunapokuwa na furaha, tunapokuwa na mafanikio, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini changamoto kidogo zinapojitokeza tunamsahau na kumlaumu kwamba ametusahau. Nadhani shida inakuwa nini hasa? Tunampenda Mungu kipindi tukiwa na furaha fulani, tunasema, alhamdulillah Mungu anasaidia. Lakini tukiwa na shida tunamlilia huyo huyo, Mungu ameniacha. Unadhani shida inakuwa wapi?
Shida inatokana na sababu unakuta kila mwanadamu ameumbwa kutokana na uwezo wake wa imani jinsi ilivyo. Umeona wengine hata shida iwakamate vipi, lakini kwenye swala la imani uwezo kumkuta mtu imani yake inateteleka. Na wenzangu na mimi ambapo mitihani kidogo, basi unakuta anakufuru, anafanya vitu ambavyo si vya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ile kidogo inakuwa ni mitihani. Lakini kwa upande wa kwangu mimi naweza nikasema kwamba sijisifii kusema labda kwamba ni mtu ambaye labda nina imani kubwa au naamini sana kwamba Mwenyezi Mungu kwamba nisipofanya kitu fulani au nimefanya kitu fulani basi kwamba ndo nitakuwa nimekosa kitu fulani. Hapana, mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mitihani kwa kila mwanadamu kawaida, haswa kwa kipindi ambacho chetu sisi vijana imekuwa ni kipindi kigumu sana katika mitihani ya maisha, kwa sababu ukiangalia mwingine labda unakuta na kufuru au anafanya vitu ambavyo sio, hususan inatokana labda kazi ana hajasoma Ana mchongo wote, kwa sababu mji bwana huu huwezi kuishi hivi hivi. Mji lazima una michongo. Mji ili ufike mjini lazima mtu akushike mkono. Bwana sikiliza, kuna moja na mbili, kuna kazi sehemu fulani. Lakini kuna wengine ambao wapo tu ili mradi wanaishi, hawako kwenye maisha, wako katika maisha ile real, wana maisha ya kuact. Na maisha ya kuact hususan vijana wengi wanapotea. Na kupotea kwao ni vipi? Mtu anataka avae, apendeze, au sio bwana? Hivyo vitu anafanya anapata wapi ikiwa kama kazi ana? Umeona bwana? Ndio maana unakuta vijana wengine wanafikia stage hadi wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe hujawahi kusikia kwamba mwanaume kwa wanaume anachukuana?
Yes, na nilikuwa nakuja huko. Unadhani ngoja kwanza sije nikaharibu pointi yako zaidi kwamba asilimia kubwa vijana wengi tunajikuta kwenye mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kama tunamkufuru sagodi hivi ama tunatoka kabisa kwenye misingi ya imani. Sasa hivi unadhani mara nyingi shida inakuwa wapi? Kipi chanzo hasa cha vijana kufanya mambo mengi ambayo si ya kawaida ama ni ya ajabu?
Chanzo kikubwa ni uvivu tu, kwa sababu kama ni mtu ambaye unapambana, au sio? Hakuna jambo ambalo kwa kweli likawa gumu. Sisi wazazi wetu sio kusema labda wajinga kutuambia kwamba mwanangu nenda shule, mwanangu fanya hiki. Tayari wao vile vitu ambavyo leo hii sisi tunataka kuvianza wao washapitia. Umeona? Sasa kama tutasema tukae na wazazi wetu vizuri, mzazi anapokuambia kitu, natakiwa kijana uwe understand, ukae uelewe kwamba mzazi ananiambia nini, kwa sababu mzazi neno lake aliendi chini. Umeona? Sasa vijana 100% hatutaki kukaa kuwasikiliza wazazi wetu, au niseme wazee wetu waliopata bahati kuwa na wazazi wao, wawaheshimu wazazi wao. Umeona? Kwa sababu mzazi imekuwa kama tunu, mwingine tangia amezaliwa amjui baba, amjui mama. Wewe leo hii umepata baba, umepata mama, unashindwa kukaa kusikiliza usia wa baba wa mama kweli? Hili ni tatizo, na ndio maana unakuta vijana wengi baadhi waliokuwa wanajitambua wamefuata misingi ya wazazi wao wamenyokewa, na ambao waliokuwa katika maisha ambao ya kufeki maisha ndio unakuta leo hii wanakuta wana mitihani, matokeo yake wanakufuru hadi Mwenyezi Mungu, kwa sababu anaambia bwana kuna issue fulani, labda tuanze tu kwa mganga fulani, ukitoa kiungo cha albino fulani unapata utajiri fulani. Kwa hiyo unakuta kijana, au sio bwana, anaona hii ndio shortcut nyepesi ya kufanya nini, kupata hela, kutoboa kwenye maisha. Na akiangalia kweli jirani yake mtaa pili ana mpira mmoja matata sana, na ukiangalia yeye mwenyewe yani hata ile baskeli wala pikipiki hana, nafanyaje? Ndo sasa anaanza kipengele cha kuanza kumkufuru Mwenyezi Mungu, kufanya vitu ambavyo si vizuri hata kwa jamii. Umeona? Na hii yote ni mbaya kwa vijana. Kwa hiyo vijana natakiwa ili ufike malengo, usione kama labda kina nani, tuseme vijana ambao kidogo wamejitahidi kufika mjini, hususan kama Vunja Bei, story yake mwenyewe anakuambia kwamba alianzia kiasi kadhaa hadi leo mashallah Mwenyezi Mungu kamjalia. So huyo tu, wapo wengi ambao wamefika mjini kutokana na nini? Na uvumilivu, wameaso. Leo hii tunaona na majina makubwa, au sio bwana? Tunawaona wanafanya vitu vyao na kweli maisha yao yamefanya nini? Yamenyooka. Ukijiangalia kijana una nguvu na mikono, unashindwa wapi? Bro, ishi kubwa ni kupambana babu, sio kitu kingine chochote yani.
Ishu kubwa ni kupambana, sio kitu kingine chochote. Mwanangu, nilikuuliza hilo swali tangu pale mwanzo kabisa, kutokana na moja kati ya issue ambayo imejitokeza hivi karibuni. Of course nilikuuliza makusudi. Kuna hii connection ambayo nasema connections zinavuja siku hizi, basically ni picha na video za faragha wakati mwingine ambazo mwanamke na mwanaume wanakuwa wakifanya mambo yao. Utanisamehe wa Tanzania, lakini hata nilimention ili wazi kwa sababu ndilo limeenda hadharani zaidi. Hii wiki imekuwa ya moto kidogo kwa picha za kina Gigy Money, video za kina Gigy Money na watu wengine wamekuwa wakitumiana kusambaza vile vile. Inafikia hatua mtu anaenda, kwa sababu story inavyoonyesha kwamba huyo jamaa ni kama alimtafuta Gigy Money alafu apate picha ili apate kibunda kwamba mimi ni sex naye, sawa, nilikuwa naye faragha, akamrekodi ili mradi apate hela. Unadhani kushuka kwa maadili ndo kunachangia hizi vitu vienee zaidi au tamaa zetu binafsi ndo zimesababisha ziwe pale? Na kama kijana wa kiume una kipi cha kumwambia Gigy Money pamoja na yule kijana aliyevujisha zile video?
Mimi naweza nikasema tu kitu kimoja kwamba ndugu zetu ambao haswa kwenye tasnia nzima hii ya sanaa, hususan mziki, hususan Bongo Flava na wengine wote ambao wanahusika katika mambo ya kijamii, kwa sababu unapokuwa ni mtu tayari ushakuwa kwenye social media Natakiwa niwe ni mtu ambaye kwamba utulie, usifanye mambo ambayo kwamba si mazuri, ambapo kama hizo ishu ambazo sasa hivi zinazovuja hususan picha za utupu nini, ile sio kitu kizuri, kwa sababu kwanza inakushushia wewe ikiwa kama msanii heshima yako, kwa sababu jamii inapoangalia unakuta mwingine anakupenda kutoka ndani ya moyo wake, lakini kutokana na vile vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo unavyovifanya vya utupu vinakuwa hata mshabiki wako vinamuumiza, na kama vinamuumiza inatokana sababu ya nini? Sababu yako wewe ambaye msanii unakuwa unashindwa kwenda na wakati wako, kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo leo hii wote wanakuwa sawa, utatrend, utaenda, watu watakuangalia, utaona jina lako linakuwa kubwa. Wenyewe wanasema kwenye mambo yao mtandao, bwana mimi bado niko shamba. Naweza nikasema kwamba mimi bado niko shamba, mimi sijafika mjini, niko shamba. Simaanishi kwamba niko shamba labda mimi wa 4, hapana, mimi sio wa 4, mimi kitambo tu. Umeona? Lakini napozungumzia wa 4 na maana hiyo tunarudi kwenye mitandao ya kijamii. Wenyewe wanakuambia kwamba kuna percent kidogo ambayo wanapata ndio ambazo zinawafanya wanakuwa wajeuri, wanavimba mjini. Hatuelewi sasa kama huyo mwanamke au huyo mwanamme wamebageni nini ili wafanye ujinga ujinga wao, wajaribu kuposti ili wa trend, ili si tukae tusokwa madebe tupu, ili tuanze kukaa kufuatilia upumbavu wao, au sio bwana? Kwamba bwana umemsikia fulani labda anataka sisi tuwe tunafuatilia kwa ujinga wao. Lakini mimi na imani kama msanii kuna vitu ambavyo unaweza ukakaa ukajibrand. Mbona wasanii wapo wengi tu wanajibrand vitu vizuri, na ukikaa ukiangalia mwenyewe unaona yes, kweli watoto wa mjini. Lakini kuna wasanii wengine hawafiki mjini pasipo kuleta ujinga ujinga, uchafu. Sasa yale sio maisha, au sio bwana? Tunaharibu kizazi. Jua yeye ana mtoto, jua na wewe alofanya naye na mtoto, wanaandaa mazingira gani? Sawa, kwenye maisha ya leo unaweza ukaona kwako iko good, iko safi, lakini je, baadaye inakuwaje? Mwanao anakuwa, jua kama mwanao anakuwa, kuna maisha mengine anakuona mama kwamba mama alikuwa mtu gani, mama alifanya hiki, unatengeneza picha gani kwa mwanao? Je, na jamii zetu sisi ambao watoto zetu wanakuwa nao vile vile wataingia kwenye nini? Kwenye mambo hayo hayo ya mitandao, au sio bwana? Tutaogopa sasa hadi watoto zetu wakitumia mitandao ya kijamii na kitu ambacho hakiwezekani, dunia inakuwa, au sio bwana? Mambo yote yako kwenye ulimwengu wa mtandao. Sasa tunafanyaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kikubwa ndo kama hivyo tunavyosema kwamba ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kujaribu kwamba mwanao kumpa sehemu ambayo ilikuwa nzuri, hata kama ataingia basi awe na hekima ya kujua kwamba baba ni mtu gani, kanilea katika maadili gani, asifate yale ambayo yao wanaoyataka ulimwengu.
Utanisamehe kwenye hili swali, lakini naomba nikuulize. Ushawahi kupiga picha ama kurekodi video ukiwa na shemeji yetu Faragha?
Mimi ujinga wao sijawahi kufanya hata siku moja na sitarajii hata siku moja, kwa sababu kwanza sio heshima, cha pili na kwa kama unamshushia hadhi mwenzio, kwa sababu huwezi ujua kwamba familia yake itamchukuliaje.
Yaani achana na kupost katika mitandao, ile tu mmekaa faragha na bibi wako ama mnafanya mambo yenu, shughuli zenu zilizofanya mkutane, ukarekodi video ama ukapiga picha, ishawahi kutokea?
Wewe na mimi sijawahi kufanya kitu kama hiko. Kwanza huo ni utoto, kwa sababu kama mtu wako mwenyewe picha ya nini? Na maana yao hujiamini. Hujiamini kwa kile unachokifanya, una rekodi ili iweje? Wewe ndio shababi. Wapo mashababi na mashababi washafanya na washapotea. Wewe nani? Unashindana na mazingira ambayo wewe yalikufanya uje hapa. Ni kitu ambacho aki make sense akiji.
Okay. Nimekuuliza hivyo makusudi kabisa kwamba hivi inakuwaje? Unadhani nini chanzo cha hawa mpaka inafikia hatua watu wanarekodi? Ni kuaminiana kupita kawaida au ni mapenzi yaliyopita kawaida, yaliyopita vigezo ndio maana inafanya watu warekodiane?
Mimi naweza nikasema tu kitu kimoja. Haya mambo ya kurekodiana sio kusema labda ni kuaminiana. Haya ni mambo ambayo wanayapanga wenyewe, sio kwa mtu tu from nowhere. Mimi nije nikurekodi, naanza kukurekodi mwanzo wa tendo mpaka mwisho wa tendo. Wewe unaniamini nini kwa kama mimi sio mume wako? From nowhere tu tumekutana juu juu, tumeingia tumecheza kuchikuchi otae, afu mwisho wa siku nakana kurekodi rekodi na wewe umetulia tu baby baby I love you too, I love you too. Wewe nao unakubali tu. Wewe inakuingia akilini kweli? Ni vitu ambavyo yakiingia akilini. Yaani hao ni mambo tayari wenyewe washapanga, bwana ni rekodi kisha ni rekodi ni posti. Umeona bwana, mwisho wa siku kwamba ni watu ambao wanatengeneza ugali wa kwao binafsi, kwa sababu huwezi ukatoka tu ukatuma tu picha ya mtu pasipokuwa na ridhaa yake. Wewe mi from nowhere tu nije tu kulupu kulupu, kweli inakuingia akilini kwamba nichukue picha zako ni posti nitupe katika mitandao ya kijamii? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hiyo ni vitu ambavyo wenyewe wamekaa wamebibagen, washacheza kuchikuchi utayo zao, wameamua kufanya nini? Kutupa mitandaoni. Na sisi kwa sababu wafo tunapenda mambo ya ajabu ajabu, ndio ile sasa unakaa unaangalia kuangalia nini kinachoendelea. Ah, fulani bwana, wewe umemwona hivi. Yaani wao ndio maisha wanayotaka wao, lakini hao sio maisha. Umeona bwana?
Kwa kikubwa ni kama wanatamani tuwazungumzie.
Yaani kikubwa ndo kama hivyo wanachotaka wao, kwamba sisi ni watu kila siku ni watu wa kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii, kwamba ujinga ujinga wao baadhi wengine wanaotupa ndo hiyo basi, tukae tu tujaribu kufuatilia maisha yao kwamba ni watu fulani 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 fulani. Ni vitu ambavyo sio vitu vizuri hata kwa jamii.
Mwisho, Mwamba, nini kifanyike ili kuondokana na yote? Kwa ufupi sana, sekunde 30.
Ah, kiufupi kwamba ukishajijua kama wewe msanii kuna vitu ambavyo unaweza ukakaa ukajibrand na vikaiti mjini pasipokuwa na skendo aina yoyote. Mimi nataka niwashauri tu baadhi ya wasanii ambao kama mtakuwa mnaniona mnanisikia, lakini ishu kubwa kwamba usanii sio lazima ukae mtukane mwenzio, usanii sio lazima ukae uwe ni mtu ambaye labda unafanya vitu vya ajabu ajabu, hususan kama hizo picha za utupu sijui nini. Sio kitu kizuri. Jaribu kutengeneza brand blaza, brand ambayo itakufanya wewe hata mwanangu anakaa anaangalia kuti ujinga wowote. Hivyo ndo vitu tunavyovitaka. Mbona kuna baadhi ya wasanii ambao sitaki kuwataja majina yao ambao vitu ambavyo wanaviposti viko vizuri, hata kwenye mitandao ya kijamii ukikaa ukiangalia unaona huyu kweli fulani fulani safi tu. Baba nataka nimwangalie fulani, ah okay. Yaani unajua kabisa huyu ana mambo ya kijingajinga, lakini kuna baadhi ya msanii ukisema nani, zima simu yangu, sitaki ushike simu yangu, sitaki ushike simu yangu. Haifai, haipendezi. Mtoto na mapenzi naye, sio nampenda mimi baba au sio bwana? Ndo mtoto ampende huyo huyo. Okay, mfano mimi Simba, mwanangu Yanga. Mimi nitamforce mwanangu aje Simba, akati anajua kabisa kule kuna alikuwaga kuna ule Mayele ule mzee wa kumaliza na kutetema. Ah, so kweli lazima
Hizi wana tabulele.
wana
Anyway, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, binafsi naamini umejifunza vitu vingi sana. Na moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni kwamba tunashauriana kama vijana, lakini pia tunaambiana ukweli pale ambapo mtu anakosea. Ni muhimu zaidi kuelezana ukweli. Huyu mwamba bwana tumepiga naye story nyingi, lakini hajatuambia ni nani. Blaza, mwisho kabisa ningependa ujitambulishe, unaitwa nani, unapatikana wapi na namna gani unaweza tukakupata?
Mimi bwana almaarufu mimi naitwa Gerard, lakini unajua mjini huwezi ukaitwa jina lako la kawaida hivi hivi, huo ni uongo. Mimi bwana almaarufu jina langu lingine naitwa Bunduki Macho. Bunduki Macho.
I say.
Umeona bwana, Bunduki Macho.
Anyway, Bunduki Macho, tutarudi baadaye tupige naye story. Kwa nini Bunduki Macho, hilo jina limetokana na nini na kwa nini ameamua kujiita hivyo? Hii ni Hatua TV, lakini una maoni gani juu ya hiki ambacho Bunduki Macho amekizungumza? Ungana nami sambamba katika ulimwengu wa comment, lakini pia utanieleza nini maoni yako juu ya hiki alichokuzungumza. Hatua TV with you everywhere.